Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen, ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi CBD. Kama vile ambavyo nilikuwa nimewaelezea hapo awali, Rigathi Gachagua alikuwa amewasili kwenye ofisi ama headquarters za Inspector Generali wa polisi, ambapo hakufua dafu kukutana na yeye. Na baada ya Rigathi Gachagua kusema ya kwamba wiki hii Friday watakuwa wanafanya maandamano makubwa kwenye headquarters za polisi kule jijini Nairobi, kama vile ambavyo unaona watazamaji wangu, tayari Rigathi Gachagua ameanza kutupiwa tear gas, ameanza kuondolewa pale jijini Nairobi, kwa sababu siku ya leo Rigathi Gachagua pia alikuwa ametangaza ya kwamba kutakuwa kunafanyika maandamano kule jijini Nairobi. Sasa hivi kuna hali ya wasiwasi, viongozi wameanza kukimbilia maeneo ambayo ni salama, akiwemo Rigathi Gachagua. Ni baadhi ya viongozi ambao sasa hivi watazamaji wangu wamefurushwa pale jijini Nairobi CBD kwa kutupiwa tear gas. Kama uko yale maeneo mtazamaji wangu, sijui hapo hali iko namna gani sasa hivi. Je, kweli kumetupwa tear gas ama hali ni ya utulivu sasa hivi? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijaendelea zaidi, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, wakati Rigathi Gachagua ameingia ground kwa ziara yake ya kisiasa ya siku ya pili kule jijini Nairobi CBD, leo mambo hayajakuwa kawaida kabisa. Amefurushwa na hata hakuwa ameenda mbali na hii ziara yake ya kisiasa ya siku ya leo, kwa sababu mambo ambayo ameanza kuyapanga dhidi ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza yameanza kuleta wasiwasi kwa William Samoei Ruto, kwa sababu ni hii wiki Rigathi Gachagua amesema kwamba kuna maandamano makubwa ambayo yatakuwa yanafanywa dhidi ya William Samoei Ruto kule kwenye headquarters za polisi kule jijini Nairobi. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka pale ground uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi. Kuna vuta ni kuvute ambazo zimeanza kushuhudiwa kati ya supporters wa Rigathi Gachagua na hawa maofisa wa polisi ambao wameanza kutupa vitoa machozi, wameanza kupiga marisasi ili kuvuruga huu mkutano wa the United Opposition unaoongozwa na Rigathi Gachagua pale jijini Nairobi CBD. Kabla sijakuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi mtazamaji wangu, na kukumbusha tena uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Basi nitampa Anza kutupa tear gas.
Mtu anaenda. Mimi nawaomba tafadhali. Mimi mwaka uliopita niliandika kitabu ambaye Kasongo na mchezo wa kuigiza ambaye Kasongo alikataa isionyeshwe Kenya hii, akapiga paka watoto wa Butere Girls. Mnakumbuka? Ilikuwa inaitwa Echoes of War. Hii mwaka nimeandika ingine. Nimeandika ingine inaitwa Who Killed Amolo. Tunataka tujue nitoboe nisitoboe. Huyu Kasongo anasema ameanza kutetemeka ati huo mchezo wa Who Killed Amolo ati hautaonyeshwa. Mimi nimesema Kasongo, hiyo mchezo utaonyeshwa na utakuwa umekaa hapo State House, ndio utajua tunajua siri zako zote. Ni lazima tuambie Wakenya nani aliua Amolo. Niandike nisiandike? Nitoboe nisitoboe? Niko na maswali tatu nataka kuwauliza. Swali nne, mkipata nitajua nyinyi mko chonjo. Leo hii mkienda hapa kwa polling station, mpate sura ya huyu Eugene Wamalwa na sura ya William Ruto, mtapigia nani kura? Mmepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station, mpate sura ya Kalonzo Musyoka na huyu Kasongo, mtapigia nani kura? Mmepata. Swali ya tatu, leo hii mkienda hapa kwa polling station, mpate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani kura? Swali ya mwisho, na hii ndio ngumu wa yote, sidhani kama mtapata. Niulize, leo hii mkienda hapa kwa polling station, mpate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani kura?
Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Huyu mtu ni bure kabisa. Sasa nataka tukaribishe Mheshimiwa Mwago ambaye ni mjumbe wetu wa hapa Starehe.
Nyamakima oye! Nyamakima oye! Vijana fire! Vijana fire! Leo ni siku kubwa sana. Nimesema nilete viongozi wa United Opposition. Si ni kweli? Ili waone hizi sura za watu wa Nyamakima. Hakuna mtu hapa anapiga smile, si ni kweli? Ni kwa sababu ya venye Kasongo ameharibu biashara zetu. Ni kwa sababu venye Kasongo ameharibu uchumi wetu. Ni venye wa Kasongo anaharass wanabiashara. Nikasema leo hii wakuje hapa ili wafanye mkataba na watu wa Nyamakima. Watu waambie wakichukua serikali kama wataangalia maslahi ya watu wetu wa Nyamakima. Si ni kweli? Vijana mpo? Vijana mpo? Si tunasema hivi kama wana CBD. Nairobi kitambo ilikuwa na viongozi wawili. Ilikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga marehemu. Si ni kweli? Sasa marehemu ashalala. Uhuru Muigai Kenyatta ameretire. Nani kiongozi wa CBD saizi? Si ni Riggy G? Nani kiongozi wa CBD saizi? Si ni Riggy G? Kwa hivyo sisi tunakaribisha Riggy G hapa Nyamakima na tunasema Kasongo must go. Kasongo must go. Muuaji must go. Ili biashara zetu.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Viongozi wa the United Opposition wamevurugwa tena, kama tu vile ambavyo Edwin Sifuna na mkutano wake wa Linda Mwananchi walivyovurugwa kule Kitengela. Mbona William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza wako na wasiwasi na viongozi ambao wanafanya mikutano yao na amani, viongozi ambao hawajaleta goons ama kuleta hali ya wasiwasi kwa njia moja ama nyingine ile. Sasa kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, tunashangaa ni nini ambacho William Samoei Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza inamuuliza Rigathi Gachagua, ama ni yale matamshi ambayo amesema kwamba atakuwa anaongoza maandamano, watu 100,000 watakuwa wanaelekea kule kwenye ofisi ama headquarters za polisi kule jijini Nairobi. Watazamaji, nakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha. Baada ya Rigathi Gachagua, je, amekimbilia wapi? Yuko salama ama amejeruhiwa kwa njia moja ama nyingine? Na je, ule msafara wa Rigathi Gachagua umeenda wapi baada ya kutoka pale jijini Nairobi CBD? Watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule jijini Nairobi na kuna hali ya wasiwasi. Kama uko pale ground, tunatumai umeweza kujionea vile hali ilivyo sasa hivi. Kila mahali ni moshi. Wananchi wameanza kukimbilia usalama, viongozi pia ni hivyo hivyo, na nitakuwa narudi na habari zaidi mtazamaji wangu. Kabla sijatamatisha, nakumbusha tena usubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.